Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, you're the number one online TV show. So guys, leo niko na the president himself. Most of you mmekuwa mkiniambia nitafute Eric. Eric alienda wapi? Tunaona tu amepost 9th February. Kumbe amekuwa amejificha hapa anapiga gym, anatafuta weight. Amejificha tu hapa, anataka kuongeza weight, but nataka tupige story leo. I'm sure most of you mmeona hii story imekuwa ikitembea. Sijui nini li happen between yeye na Miss P, atakuwa akituelezea. Na pia tuambie 9th February nini inaendelea. Eric, so far umeongeza ngapi?
Yeah. So far nimeongeza, baadhi mwili yangu ina gain very fast.
Tupime kilo.
Yeah, siwezi pima sahi.
But hii kitu yako ya kilo ni mbaya.
Unajua hii nini?
Inaniambiaje niko 28?
Hii ni Trevor, hii ni nini? Hii ni 15 15 20. So hiyo ni 50.
Unataka kufanya nini? Unataka kusema nini?
Wewe umejipima hapo, nikaona uko nini? Nikaona uko 36. So inamaanisha kama hii ni nini?
Kai.
Kama hii ni 15, hii ni 50, si ndio? So hiyo nimebeba hivi. Naleta hivi chini. No.
Ni uongo, mi I'm 50 kgs.
You're not 50, you're 46.
No, I'm not 46. Wewe, nimeadd, I'm 48.
Ah! Ah!
Ona venye unajiumiza.
Ah!
Wewe. Sasa inasaidia mtu kuadd nini?
Hii ni chest. Friday mufanya chest na triceps, hii ni triceps. Na hii ni chest, nimepiga ni upper chest.
Oh, wewe sio wasichana. Umefanya for how long?
Uko 46 ndio ile pale siku naye kama inapanda tuone.
Hapana, hii kitu ni mbaya, mbovu.
Panda.
Inanitoa vibaya. Wait.
Hebu panda.
Mi nanionea, ona. Ngoja uone.
So minus mic, toa mic.
This ni ya uongo.
Aya, so ni 45, ngoja ngoja. Ni 45, tulia, 45 minus the mic minus kiatu inakuja 44.
Ngoja nitoe viatu uone kitoka ukisema uongo. Ngoja uone mjue hii kitu ni mbaya.
Na Trevor ni kama independence ya Kenya. 63. Ndio. 45 point.
Hapana, na mbona ilikuwa imeleta 48?
Ah, hapana, ni 45. Na hii nayo ni nini?
Ikipelekwa pale sitting ina add.
Na hii ni 50.
Sikia venye inaongea. Hapana, hii kitu ni mbaya. Nitapima na ingine wadau. Nitapima na ingine niwaekee.
Lakini hivi God amekubless. Huu ni hivi Mungai kuna microphone.
Kumbuka ukiniingilia na kale ka kitu.
Kale kakamba kujinyonga.
Lakini tunaona watu wanakatumia. Nilianza kitu poa.
Inawezekana uli nini uli. Kila mtu sasa ni YouTuber by the way. So you've started a good nini.
Ati kila mtu anakuambia aje?
Hey, mpaka wasanii. Eriko, niko na kangoma mpya nataka unipostie.
Tumbili.
Alafu Eriko mufanyanga mi interview watu.
Na tumbili?
Ni Tumbili amekuwa YouTuber. Alipost moja akaona 100K akasema we.
Na aliiba yangu.
Liva yako. Tumbili kwa sawa.
So umekuwa gym for how long? Mbona uliamua kurudi?
Nimekuwa 2 weeks. 2 weeks, yeah. Nilikonda of course kwa kawaida. So this time for the last time sitoki gym juu ni kama na waste do na time na increase na decrease na increase na decrease and the mostly nakuanga na wife material inanimalizanga nini, si ndio?
Inakumaliza nguvu.
Inanikondesha. So this time nimeamua wacha tuende mpaka mwisho.
Sa utaishi kugym ili uadd weight.
I'm turning 40 on 9th March. Lakini ukiniangalia nakaa 26, si ndio?
Wewe? Hapana. Ukai 26.
So life begins at 40 and so health is everything. Lazima nikae poa, ni feel poa. Get nikule poa, nimeacha pombe.
Ulikuwa unakunywanga lakini Eric ukikunywa wewe unachoma. Karibu tuangushe na gari.
Yeah.
Nitawapea hiyo story. Wa 31st.
Juu I'm not a, mi sio mtu wa pombe, I'm a lightweight. Sikunywangi, so nikijaribu kunywa mi hulewa hata shot mbili tu nishalewa juu mimi si mtu wa pombe.
Ushaanza tabia mbaya, ushaanza kuonekana sijui unafanya niseme.
Achana nayo.
Acha nisichome. Anyway, Eric, nimekuwa nikiona unapost sana 9th February. What's happening 9th of February?
9 February mimi sijaiwaangusha kama sijawaangusha wa Kenya. Nikiwaambia something is big, yeah, haijai kuwa small, but it's gonna be bigger. It's only 5 days. Si ni Wednesday. So watu watulie tu, wakuwe ready, waniombe. Sijaiomba watu waniombe.
Na mbona unaomba tukuombee? What's happening?
Yeah. Yes, nishaambia watu waniombe. Hapana, na nimefanya vitu, si ndio? So this one it need God juu ni kitu tuna attempt the impossible. But of course lazima tu make possible. So watu waniombee sana. Waombee hiyo tarehe juu ni tarehe kubwa sana. Wewe utakuwa hapo. Hiyo siku utaona.
Unataka kunisurprise?
Wewe ndio nakusurprise lakini wewe ndio utaambia Wakenya ni nini. Juu mimi
Na ile bill tulipeleka parliament kuliendanga aje?
Iko sawa, nimeongea na Jaguar, nimeongea na nani, anaitwa nani huyu? Babu Owino. Wanasema watahakikisha wameipeleka kwa floor before 14th. Huh? Before wanafunga March juu ya elections. So aliniambia, "Bro, we will make sure." Una get? Na pia it's good for them. Si wanaenda campaigns? Na youths, nyinyi musicians, kila mtu anakuwa musician saizi young ama msanii. So kama anataka kura hapo Starehe ama hapo Embakasi, it will be good for them.
Okay. So Eric, of late umetaja kuhusu Jaguar. Of late nimekuwa nikiona celebrities wengi wanaingia politics. Unaweza sema nini kuhusu hiyo? Wewe pengine unaweza amua usijisimamishe siku moja.
Siwezi ingia politics. Juu unajua God hutupatia gifting. Wewe you are a very good interviewer. Trevor ni producer mnoma, mi ni comedian, Raila ni politician. So God hutupatia, kuna daktari, kuna mwalimu, kuna driver. So mi gift yangu ni entertainment. So naonanga tena nikaanza kuabandon entertainment niende kwa politics na confuse universe. Nikaa kuanza kuambia Raila akuje comedy. He is a born called politician, una get? So but wale ndugu zangu ambao wanaenda into politics, akina Jalango, Jaguar is going back and wasanoti mimi na support. I'll make sure wameingia na wakishaingia hivi I'll make sure nimewatoa wasipofanya kazi. And I've promised, nishaambia Jalango, nishaambia Jaguar. So you know me, I keep my word. Wakiingia huko ndani waanze kunona, kukuwa na tumbo, kukuwa mababa na wanasijua na maprado nini, wasahau vitu walituambia. Wako passionate saizi, mimi mkiniingiza pale nataka ni change sasa life, my youth. So because for the very first time now, my friends, I will hold them accountable. Una get? But mimi mwenyewe exactly, waulize.
Ezekiel alienda wapi?
Ulizeni Ezekiel alienda wapi?
By the way, I'm very serious. Alienda wapi?
Si alicheza na moto? Ni tukamuona. Hey, ndio hiyo sasa.
Haujai hear from him?
No. Sijai hear from him.
But Eric, you had started hii safari yako ya kusupport Kenya music. Ili kuliendaje? Uliachia wapi? Uliachia katikati?
Sijaiacha. Sasa if you see every time ERIC OMONDI unyamaza ama uchukua break, inafaa watu washtuke sana. People should fear. So tulianza new year, nikasema nichukue January yote, nikaongeza kidogo juu maisha yangu inaanza 9th. Mimi sijaingia 2022. So it's good to that's why niko gym. Juu na gather all the energy. Na nile promise watu by before end of March hiyo bill itakuwa imepass. Nakumbuka ni promise watu. I mean nikipromise mu deliver. So sijasahau musicians, nimekuwa nikigather energy juu what is about to happen is a lot. But the end of it will be that tutakuwa na 75% local play as a law in Kenya. Na tutafikia the likes of Tanzania, nini, Nigeria, South Africa. So mi nikianza kitu lazima nimalize. So March ni next month. Itakuwa imepass. Before waende recess for election itakuwa imepass.
Kwa hivyo tungoje.
Ngojeni tu.
Okay. Eric, tukiendelea, juzi I think ni acha jana juzi. Nime watch interview fulani, it's about Miss P. We remember ilifika mahali ukachukua Miss P, mkatusumbua sana kwa mtandao na ngoma ya baby shower mkatesa. But right now ilifika pahali tena hiyo story yote ikanyamaza, pia yeye akanyamaza kidogo, and then she's back doing her solo projects. What happened?
So Miss P, basically, as ERIC OMONDI, and partly as Big Time, one of the things that we like doing is reviving talents, discovering talents, and promoting talents. After Miss P alikuwa na issue zake na Willy Paul, career yake ilinyamaza for a very long time, na watu wakaanza kusema Miss P ameisha. Saldido amemaliza Miss P atawai. Na nilikuwa naongea na Antonio, who is one of my managers, na Jimmy. Kuna siku tulikutana na Miss P, nikamwangalia nikasema, si huyu ni ule demu wa Willy Paul? Juu hata akiwa kwa Willy Paul, you can ask Willy Paul. Even Miss P, I used to call Willy Paul. Namwambia, bro, huyu dem ako talented yani. Ah, noma sana. Make sure ume protect tu dem, umemtake to the highest heights. So venye wali have issues, wakapelekana kotini, nilikuwa one of the people wenye nilikuwa zika sana. So later on tulikutana, the very first time nilikutana na Miss P, nikaget your idea. Nikaona, nikamuuliza unafanya nini?
Akaniambia issues zake za koti, what she can do, what she can do. From what Miss P told me, what I translated from that was that alikuwa ameisha hivi. Alikuwa ameblokiwa left, right, center, najua hawezi enda anywhere. So alikuwa aishe, alikuwa ameisha. Hata hiyo siku nilikuwa namuona hivyo, naona huyu ameisha. The only person angesaidia Miss P ni mtu kama mimi. Mtu ako na muscle. Mtu kaa Churchill, Eric Omondi, OG, mtu tu ako na muscle. Nikaambia Antonio na Jimmy, huyu dem lazima tumrevive. Ushapata mtu ameanguka mahali tao amefaint. Alafu wewe ni mtu wa first, wewe ni first aider. Yeah, unaambiwa unamfanya mouth to mouth. Alafu anakufa. That was how alikuwa anakaa. Nikaambia my management, what I'm going to do with Miss P is very simple. We are going to bring her back to life. We're going to revive her. And because she's talented na ni mtu msharp, after hapo anaweza ni kama gari yenyu kwa si mimi naweza sukuma ikifanya ti, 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 sasa nyinyi mnaenda, si ndio? So basically, when I met Miss P and when I started working, that was my intention.
Okay, did you tell her your intention?
Yeah, I kinda, as we started working, other ideas started coming up. Like, oh, ama to retain. But see, kwa big time, it's very rare that we sign someone. Yeah. But those ideas zikaanza kukam. You start tulianza kuspend a lot of money. Na management wakaanza kuniuliza, "Wait, una spend so much money." We had like projects with Harmonize, project with huyu nini, huyu upcoming mwenzake BN. Hizo ni projects ziko. Nishaongea na Harmonize, Miss P ameongea na Harmonize. Harmonize akakuja Naivasha. So management wakaanza kuniuliza, "Bro, okay, wewe kama Eric Omondi unataka kurevive msanii mwenzako, but sisi kama kampuni, what are we gaining from this?" That's when Miss P and Jimmy, we gave her manager anaitwa Kemikalia, wakaanza kudiscuss the possibilities of them, not Eric Omondi, of Big Time signing Miss P.
Yeah, she said that.
Unaget? Juu mi siwezi sign Miss P. Mi ni msanii, mi niko busy, niko huko, niko huko. So only Kemikali anaitwa Andrew, huyo ni manager wa Miss P, Jimmy na Big Time walianza kwa hiyo discussion na Miss P. Unaget? But then again, venye Miss P alisema, ilifika point nikaona I'm doing too much.
You got overwhelmed.
Yes. Plus I'd achieved. As we are speaking right now, is Miss P back or not back?
She's back.
She's back. Hata kuna ngoma ametoa inaitwa sijui Chuni. I can tell you on record on Mungai Eve, without Eric Omondi reviving the life and the career of Miss P, today tukiongea hapa in February, Miss P angekuwa hata kuna mtu anamwongelelea.
But anasema ati despite wewe kumsaidia sana, you're not a serious person, for lack of a better word. Yani na quote venye alisema. Alisema ilikuwa, yani ulikuwa unasema vitu mob but kuzifanya ilikuwa inakuwa ni ngumu.
Hakuna kitu niambia Miss P sikufanya.
You were to sign her.
I actually did. I went overboard. Miss P, I was just to, when we met Miss P, unaanza the first videos we did, they were na ball, ako na nini, baby shower, single, sijui tumeenda Naivasha, all that was just to revive her. I have a very active page. So nikichukua mtu kwa nimeweka hapo, ita create talkability and visibility. And what I wanted to do with Miss P was do for her one mega song. I did three. I did Baby Shower, I did Single, I did Sheshe, which she released. I called Harmonize. I called him on video. After nishaongea naye, nikapea Miss P, wakaongea kama wasanii. Wakaongea, wakasema, wakapeana idea. Harmonize akamwambia, "Mimi naja Naivasha, naja tufanye nini nini," na get. So wakaongea na Harmonize, wakaplan kila kitu. Harmonize akakubali. So it was at that point, juu sasa hiyo it was a very big budget that Big Time wakasema, "Now we need to sign her because we're spending so much money."
Yeah.
Mimi nika take a back.
Kidogo.
I called a meeting. Hiyo meeting ilikuwa na security anaitwa Levi. Hiyo meeting ilikuwa na manager anaitwa Andrew. Hiyo meeting ilikuwa na photographer ama pia videographer anaitwa Rama. Hiyo meeting ilikuwa na manager yake nimesema. I called a meeting and I handed Miss P to them. Nikamwambia, "Mkimsign sawa." Mpaka wa leo hawaja get back to me. Kulikuwa na designer Melina. I got her everything. Alikuwa na security, manager, designer na media person, producer wake. Na nikamwambia, "Sasa huyu ni Miss P."
Kwa meeting nika release Miss P into the hands of Big Time. Unaget? Mi nikaendelea na life yangu. Unaget? So they never got back to me. But me as an individual, kumbuka sio Big Time walitafuta Miss P na Eric Omondi.
Miss P.
I achieved more. I was to do one song, I did three.
Okay, umesema Big Time they never responded, but Miss P anasema she has been trying to reach you out but you went mute, au ukacha anataka kukucall hushiki, anakutext you don't respond back. Ikafika mahali sasa yeye ndo akaamua wacha sasa pia yeye ajisukume kama msanii aanze kufanya vitu zake.
Yeah, hiyo time Miss P alijaribu kuget kuni contact, nilikuwa nafanya vitu mob sana. Alafu kuna time pia akaanza kuni DM. So nikaanza kuona hizo DM ni weird. Unaget? As sound kama Miss P. Nitakuonyesha hizo ma DM. Sikuwa najua account yake has been hacked. Yeah.
Oh.
So hiyo time anasema sikuwa namuongelesha. So nilikuwa nashangaa, ai, alikuwa ananiambia vitu weird. Ati hebu nikutumie, nitumie namba yako. Kuna mtu anakutumia link juu Instagram yangu ni kama wana need mtu kwa kutumia link ndio nifungulie. Una get? So namuuliza, ai, kwani si waona namba yangu? So hiyo time pia I think mistake pia ni yangu. Nikaanza kudhani Miss P ana behave weirdly. Sikuwa najua. Baadaye nitakuonyesha hizo message. They are very weird messages. So ikaongeza hata the fact that nilikuwa busy, nikasema, hey, huyu Miss P ngoje kwanza. Baadaye tu juzi ndo nikajua kumbe alihackiwa na ako na new account, yeah. But it's true, but it's only because after we had the meeting nikawaambia I'm handing over Miss P to you guys. So sikutaka timu yake feel ni kama hiyo time alikuwa anatafuta, nilikuwa nataka wa work na hiyo team. Juu kumbuka Miss P yeye anajua ERIC OMONDI.
Ukiwa ndo ulimleta.
Yeye ndo nimleta. So nilikuwa najaribu kumintroduce kwa team. So nikaambia, sikwambia kila mtu, niambia Jimmy nita cut communication na Miss P for some time
What was the reason?
mpaka ingie in tandem na team yake. Sijui ni kuexplain aje. Ni kama unataka mtu huyu alearn kutembea na kuna ile kitu ya kushika, so unamnyang'anya kidogo ndio alearn kutembea bila hiyo kitu. So I noticed at some point that Miss P was relying so much on me and as opposed to her team. Unaget? So nikamake hiyo decision. Nikasema wacha tukate hiyo kidogo. But anyway, whatever happened happened, hakusainiwa. But I feel and I believe that I did my part.
There are people who feel like you, kuna watu wanasema, okay, I don't know how, but there are people who are saying you took advantage of her because she was desperate.
How?
I don't know.
Unanionanga na Churchill? Do you see me with Churchill?
Hapana.
You rarely see me with Churchill.
No.
But alinisaidia, aliniinua, akanipatia platform, nika take off, nikamwambia thank you. Saizi mimi ni ERIC OMONDI. Same thing Miss P should do. Achane na Willy Paul. Achane na ERIC OMONDI. Achane. She's a big artist. Hapa Kenya hakuna female artist apart from Nadia. Wote si walinyamaza. Kina Wahu, Amani, hakuna, there is no female artist.
So you, Eric, is a person mwenye mme interact na Miss P, mkafanya projects. You didn't advise her to go back. There's some people who keep on advising her, go back to Willy Paul, you are a very nice combo, mlikuwa mnafanya great things together. Na pia yeye alikuwa anasema there is a song they did na ana feel if Willy Paul contacts her, wafanye hiyo song anaweza akarudi. So wewe you wouldn't advise her to go back.
Wacha nikupatie exclusive ingine. Willy Paul alinicall 3 times akitafuta Miss P. And nikacall Miss P. Nikamwambia hii ni idea poa sana. Willy Paul called me and told me anajaribu kutafuta Miss P lakini hamfikii.
Yeah, Miss P said amekuwa amemblock.
I have the messages. Nikaambia Willy, nikamuuliza unatakaje? Akasema nataka tufanye ngoma. Hakusema nataka rudi. Tufanye ngoma na yeye but simpati. Sasa unifanyaje? Akasema muongeleshe. Nikapiga Miss P. Nikamwambia sasa Miss P fit. Nimepiga nimepigiwa na nani? Willy Paul. Akaanza kucheka. Kwa Willy Paul anakutafuta and I think it's a good idea. It's a song. Fanye tu. At that point alikataa. Alikataa na akapeana, akaniambia kuna reason zake. Hawezi fanya na Willy Paul. So juzi tena amesema anaweza fanya. So I think ni kama siasa tu, there are no sworn enemies. Yani tuliamka tu tukaona Uhuru na Raila wame handshake. Sijui Mudavadi ameenda kwa Ruto. So I would advise her to, okay, it's up to her.
Atawork na nani na kwa nini na saa ngapi na wapi. But if it's a good song venye amesema, wanaweza waenda wafanye tu. It's art. Wafanye tu. Kwa nini wasifanye?
Okay. So nyie kama Big Time, you no longer have intentions of signing her or working with her anytime?
No. We don't have an intention of signing any artist as per now, but we'll support artists. We don't give people contracts. What Big Time does is tunakuchukua, tunakupatia platform, tunakusukuma, una take off. Juu hizo macontract tuletanga a lot of legalities, watu wanakosana. Mi na Miss P hatujakosana. And one of the reasons hatujakosana na Miss P juu hakuna contract. Miss P na Willy Paul walikosana juu ya contracts. Unaget? So mi na Miss P, mi niko na right ya kunyamazia Miss P. Ako na right ya kunyamazia. We don't have anything binding us together. So in Big Time, sisi vile tulifungua ile ofisi nilisema sisi tuko hapa kusaidia watu. Yeah, si ati kukufunga ati you shall, you shall, you shall, 70% shall. Sisi platform yetu ni ya kusaidia vijana. Na mimi I can tell you and Miss P can testify, Big Time na Eric Omondi walirudisha Miss P. From the story she told me, which I can't say on camera, ange nini, angesimama. Alikuwa ameisha, alikuwa ameisha, alikuwa amemalizwa kabisa, zina alikuwa amekufa.
Unamalizwa.
So it had to take someone with muscle. Mi nilifanya, you know, I went against so many legalities. Hata nikaenda na Miss P Busia, sikuwa najua aliperform hiyo ngoma nini.
Ndaya.
La, nikaambiwa we asiwai, tukapewa warning. Sikuwa najua vitu kaa hizo. But when I started working with Miss P, it was so dangerous because kulikuwa na court, sijui what, court, what, what. So we had to maneuver just to bring her back. And so what I can tell Miss P is uko sawa sahi, hauna competition. Yeah. Wachana, stop relying on Willy Paul. Wacha upcoming wa rely on Willy Paul na Eric Omondi. Wewe ushajulikana. Willy Paul, Eric Omondi, hao wawili wamekuinua. What else do you need? Take off, do your thing. Do your thing.
Okay. So wewe unamwambia tu aendelee na kazi zake, projects.
Projects zake. Na pia anaweza sign watu. Asiangaliange tu kusainiwa. Anaweza sign watu. Anaweza anzisha nini? Label yake. Asign watu. Si nimeona Miss, huyu mwingine anaitwaje? Diana B amesign mtu.
Diana B.
Nani tena amesign mtu juzi? Nadia. Yeah. Miss P is a big artist. She's a big artist. Ako na contact za Harmonize. Mimi nilimu-expose huyo dem. Ako na BN, ako na ngoma. Yeah. So
So hizo projects zenye they were about to do. Okay, so nyinyi, unless yeye sasa she puts efforts ndo aweze kuzifanya, Big Time you're no longer involved.
the only problem with Wambui, and this one I'll tell her, is, and this is one of the only issues the company had with her. Miss P never ever pushes herself. She never ever pushes her projects. I am not a musician. Tumetoa baby shower. Ukienda kwa page yangu, ni mimi ndo nilikuwa naipost. Mimi ndo napost, mimi ndo na push, link on bio. Yeye ana repost. She never, and I've told her this a million times. Miss P akaniambia, oh, you see me, I'm not a social media. What do you mean you're not a social media person? You are an artist. You are an artist. That's what you wake up, you sleep, you eat, you drink, art. You are selling product, which is you and your projects. So, hiyo kitu Miss P ameshinda kitu akiambia watu ama akiniambia, ati you see me, I'm not a social media person. So how will you know about your projects?
Yeah.
You're getting? That's the only issue I had with her. She does not push herself.
Could it be the main reason yenye ilifika pahali penye mkachoka? Because you're pushing her, she's not pushing herself.
Not pushing herself. It could be one of the main reasons, one of the main causes of that conversation going that direction. Also, ilifika point team pia wakasema wacha tumwache. Unajua saa Miss P alikuwa anafanya kila kitu. Nimelipia video mbili, nimespend do, nimespend time, tumepanda ndege, tumeenda Mombasa, tumeshoot, nimedirect, ulikuwa hapo hiyo siku. Wewe na Miss P amsikizanangi.
Hapana, alisema.
Ulikaa nje. Ulikaa nje ya shoot ya Miss P for 3 hours.
No, it's because inside was congested.
Everyone was in the nini. Everyone was in the Hapana.
There's no way, Eric, tungekuwa tusikizani na hatujaipatana.
You and Miss P, wewe na Miss P.
It was the first time kupatana na imagine.
You are the most childish two women I've ever met in my life. Mko na utoto. Yaani ulikuja kwa shoot ya Miss P, bwana wako akaingia ndani 4 hours kila mtu.
Sasa nilikuwa nifanye mbona?
Do you know how definite that is? As in, wewe uko pale na kila mtu sasa hata ni mweusi huwezi muona.
No, we were with Butita outside.
So, kila mtu ako ndani, wewe uko nje for 4 hours. Miss P mwenyewe pia ananiuliza,
Imagine me I didn't take it at that.
"What is Eve doing here?" I'm like, "Huh?" So that is even that's what nasema ni utoto.
But we've never met.
Nikamwambia Miss P, "But she's your friend." "Me, I've never met her. What is she doing in my..." Hiyo ni utoto gani? You guys need to reconcile.
We don't have a problem. It's her who has a problem. Aliambia watu aje, she doesn't like me.
Why?
I don't know. Unajua?
So you don't like her because she don't like you?
No, I don't.
In your defense.
In my defense, I would...
Humpendi juu yeye hakupendi kwanza, so una return the favor.
Yeye ndo hanipendi, so mimi siwezi taka kucross bridges zake, siwezi taka kumkaribia juu naweza mkosea, unajua naweza enda shoot yake.
Ah!
I can see where you're going. Silly.
But iko sawa.
Anyway, umefikishana wapi na Bien siku hizi?
Bien ali apologize.
Yule Ai, uongo.
Alisema ai ai ai, ali apologize.
Bien hawezi.
Ali apologize, alisema Bien alisema hapa. Alisema kuona hata nilipost. Alisema
Yaani umesema mtu sweet and sour.
Amenicall ama?
Hapana, si nimeona tu.
Bien alisemaje? Bien alisema hapa, hii ni ghafla. Sema, after weeks of arguing with ERIC OMONDI on social media, singer Bien now says that it's time he changed his ways to better himself.
Wait. Si ana change ways zake.
The Lord is with me. Bien ame on quitting Jaba and other,
Jaba. Bad habit.
so ni drugs. So kitu pia nasaidia Bien, what Bien is saying, he is a very smart man. He's an apologize na smart way, anasema all this time nimekuwa niki under the influence of nini, so jaba, and I want to change my ways.
Jaba.
I want to stop taking or ingesting those leaves. I want to better my life. Hata anasema the Lord is with me. Unaona? So what Bien is saying is he was not in his senses. He was under the influence. Unaget? But kuanzia saa hii amemake resolution, atakuwa sober, amebadilika.
Amebadilika.
So mi nikasema the boy has come to his senses finally. Kumbe ni jaba. I was wondering why such a young man with a promising future would jeopardize his career by arguing with me. Unaget? So Bien saizi ako sawa tu. Tushajua shida ilikuwa wapi.
Atupe tu mziki.
Atuwe tu mziki. It's a very talented young man.
Ah, sawa sawa Eric. Wacha tungoje 9th.
Yes.
Tuone inakuaje guys, nikipata udaku nitawahintia niwaambie.
Ah, usiwambie.
Sijui nawaambia nini.
Utawaambia hiyo siku. Hata wewe sikuambii.
Hapana, mi si traitor, utaniambia. Anyway guys, it has been the Mungai Eve Show. Tumekuwa na the president of comedy. Siku hizi wanasemanga the president of comedy.
Entertainment.
Oh, president of entertainment.
Ya Africa.
Sawa. Umechange title. In the meantime guys, hit that subscribe button. We meet in the next video.